Bana, si mara ya kwanza kwa msanii Harmonize kufanya kazi na wasanii kutokea West Africa, na maanisha Ghana pamoja na Nigeria. Kwa mfano kutokea nchini Ghana tutafahamu this time around mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi yuko nchini Ghana na issue tofauti tofauti zinaendelea ku happen, lakini kikubwa inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize aliwahi kutoa ngoma na msanii kutokea nchini Ghana ambaye anafahamika kama Mr. Eazi. Mr. Eazi aliachia ngoma na Harmonize ambayo ilifahamika kama Tepete, na kipindi hicho tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize alikuwa yuko signed chini ya record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga, na ngoma hiyo imepanda miezi 10 katika mtandao wa YouTube ambapo imetazamwa na watu 1,084,764 na imepata likes 16,000 na dislike 813. Lakini ngoma hiyo ilipanda Februari 5 mwaka 2020 na ilipanda katika channel ya Konde Gang ambayo ina subscribers 44.3. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii ilitengenezwa kipindi ambacho Harmonize yuko chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini ilitoka kipindi ambacho Harmonize ameshaondoka katika record label hiyo, na this time around ilitoka akiwa katika record label ya Konde Music Worldwide ambapo wengi tunaifahamu kama Konde Gang. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe, this time around mtu mzima Harmonize yuko nchini Ghana, na akiwa nchini Ghana ameweza kuachia ngoma mapema leo, na ngoma hiyo inafahamika kama Wapo. Mpaka nazama mitamboni Wapo imetazama watu 56,000, lakini imemaliza saa moja katika mtandao huo na imepata likes 5,600, imepata dislike 278. Moja kati ya comment ambazo watu wameweza kuzitoa ni jamaa ambaye anafahamika kama Gio Simon, ameandika comment hii masaa dakika 23 zilizopita, na comment hii imepata likes 32, alafu imepata na reply 3, na comment hiyo inasema kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote, sio hakika anacheka, wa kiume analialia bila msaada wowote, ila bomu limempata huko huko usafini. Hiyo ndo comment ambayo ameweka Gio Simon. Lakini mtu mwingine ambaye anafahamika kama Rama Aisha ameandika comment dakika 27 zilizopita akiwa ameandika where are you the true fans of Harmonize, please leave a comment, akiwa anawataka mashabiki wa kweli wa Harmonize waweze kuacha comment. Lakini comment hiyo ya Rama Aisha imemaliza dakika 27 katika comment section ya YouTube channel ya Harmonize, lakini imepata likes 20. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kombo Zakaria, comment yake imemaliza dakika 28 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 8 na reply 1, na ameandika ponda unavyoweza, lakini ngoma lazima ingie trending leo. Na mtu mwingine ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz Simba kaandika Mama Dangote anacheka, Mzee Abduli analialia bila msaada wowote, we mtoto wewe una makeke sana. Hii ndio comment ya Diamond Platnumz kwenda katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga ameweza kutimba katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kudondosha comment ambapo ameweza kusema kwamba Harmonize kitu ambacho amekiimba huenda amemlenga yeye, na Diamond Platnumz akaamua kujiwahi mwenyewe na kuja kucomment kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, kijana ambaye amezaliwa March 15 mwaka 1990 mpaka this time around ana umri upatao miaka 30. Na hivyo hivyo inabidi ufahamu kabisa kwamba licha kwamba Harmonize this time around yuko nchini Ghana, ameonekana akiwa na wasanii tofauti tofauti. Mmojawapo ni pamoja na mtu ambaye anafahamika kama Mr. Eazi, mmoja kati ya watu ambao nimekuambia mapema kwamba alishawahi kufanya collab na mtu mzima Harmonize, lakini hivyo hivyo ameshafanya kazi na mtu mzima Sarkodie, hivyo hivyo Harmonize ameweza kuonekana naye wakibang bang kinoma noma huko Accra, Ghana. Tunafahamu kabisa Accra ni moja kati ya mji mkuu wa Ghana, lakini Accra kwa wataalamu wa geography ni moja kati ya miji ambayo imekaa katika Greenwich. Tunafahamu kabisa kwamba Greenwich inakuwa na nyuzi ya zero, kwa hiyo sisi na Accra tunatofautiana kwa masaa 3. Kwa hiyo mfano this time around ni saa 3 kamili, lakini kule Accra itakuwa ni saa 1 kutokana na kwamba sisi Tanzania au East Africa tuko katika longitude ya news 45 na Accra wako 0.
Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, akiwa katika News Zero huko Accra, mtu mzima Harmonize ameachia ngoma hiyo na watu wengi wameipokea kweli, lakini kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ambao una zaidi ya followers milioni 6.6, ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa studio akiwa anaandaa ngoma na Mr Eazi, na huenda itakuja iwe ngoma kali. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza watu ni ile studio ambayo watu wengi wameweza kuitolea maoni katika Instagram. Ni ile studio ambayo ameonekana Harmonize. Of course ni studio ambayo imeonekana, of course haijapangiliwa namna fulani, yani ipo ipo tu, mara hapo kuna laptop, hapo kuna mic, hapo pembeni kuna pombe, mara kuna sigara. Yani ni moja kati ya studio ambazo zilikuwa shagrabagra na watu wameweza kuitolea maoni kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Rama Facebit kasema mependa hayo mawingu pisia kati. Huyu Ibra TZ kaeka moja za kuamsha mkono. Mwingine akasema mjomba Nchumali toka show ya CCM ziishe na yeye kaisha. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Kilanja Mkuu TZ akasema oya babu, hiyo maski itaongea, badilisha basi. Alafu Julita Brandina kaweka emoji za love, lakini Ancelotti akasema jeshi. Savage Mino kaweka emoji za fire, lakini God the Dand kaweka emoji za fire pia. TB Black Star kasema jeshi, lakini Sam Chaupole kasema I miss you bro. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi. Tembo wengi wakipenda kumuita Konde Boy, lakini hivyo hivyo wengi wamekuwa wakipenda kumuita Konde Mabeo. Lakini this time around usijisaulishe kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa nominated katika tuzo za MTV Base ambazo zinategemewa kugawiwa hivi karibuni. Sasa kikubwa usisahau kumpigia kura katika nomination tofauti tofauti ambazo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo wengi wakipenda kumuita Konde Boy ambazo ameweza kutokea. Ikumbuke kabisa Harmonize mwezi mmoja uliopita aliweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Ushamba, lakini baada ya hapo akaifuatisha na Ushamba Remix, na ngoma hizo zinafanya vizuri. Kama hujatazama ngoma hizo unaweza ukadondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ukaweza kukutana na ngoma hizo na ukaangalia maendeleo yake. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hivyo hivyo Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni mpinzani mkubwa wa mtu mzima Harmonize, moja kati ya watu ambao walimshika mkono na akamweka katika ramani ya muziki wa Bongo Flava this time around. Mtu mzima Diamond Platnumz anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wa, ngoma ambayo alimshikisha Kofi Bakayoko Olomide. Ngoma hiyo imepanda mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers milioni 24, imepata likes 294,000, imepata dislike 17,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz Ikiangsoze Chibudi Chibudenga ambayo ina subscribers milioni 4.66. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, usisahau kundropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Mimi nategemea utaweza kundropishia maoni yako kwenye comment section. Ukishaweka maoni yako tutakujibu. Sika zetu waga ni kuunlock zile information zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom.